Dakika 78 zimetosha mnyama Simba kupata uongozi wa magoli 2-0. Libasse Gueye, mchezaji mpya aliyesajiliwa katika dirisha hili dogo, aliimbwa na kuzungumzwa sana na wachambuzi hapa nchini Tanzania wakidai kwamba ni bonge la mchezaji, lakini hajawaangusha. Ameanza kuonyesha makali yake mapema kabisa. Hii leo ameandika goli lake la kwanza kwenye NBC Premier League, lakini pia kwenye klabu ya Simba. Libasse Gueye dakika 28 amepachika goli la kuongoza Simba, bonge moja la goli, goli la kideo kweli kweli. Lakini dakika ya 78 kijana wa Kitanzania Selemani Mwalimu kaingia kambani na kuipatia goli la pili Simba Sport Club, na mpaka wakati huu ni dakika ya 85 mnyama Simba na uongozi wa magoli 2-0. Lakini usisahau Kibu Dennis Kibudenga amekosa penalti na kuwapunguzia mnyama Simba idadi ya magoli. Mpaka sasa hivi tunakuwa tunazungumza kwamba mnyama na magoli matatu amepiga penalti ambayo golikipa ameiona na ameichukua. Kibu Dennis amejiongezea lawama zisizokuwa na sababu kwa mujibu wa watu wanavyocomment kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba angemwachia Chama au Libasse Gueye au Oura, lakini yeye hajazoea wala sio mzuri kwenye penalti. Kwa hiyo amejitafutia lawama zisizokuwa za sababu. Toa comment yako kuhusiana na penalti ya Kibu Dennis, usisahau kusubscribe.